Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Maidatul Ilmi, kama ilivyotangulia darsa kuhusiana na kuitengua shubha, miongoni mwa shubha ambazo zinaenezwa ni wale ambao hawana nia njema na Uislamu huu, hasa hasa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shubha ambayo imeletwa na Sheikh Yahya Yusuf, Allahu yahfadhhu wa yar'ahu. Na ni muda mwingine tena huu tunaye Sheikh Yasin Makumba, naye atatutangulizia shubha miongoni mwa shubha hii ambazo zinaenezwa dhidi ya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka atakuwa na fursa ya kuitaja shubha hiyo kisha kuitolea majibu kwa mujibu wa qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba, qala alulama. Hivyo basi kuwa nasi katika kipindi hiki ili uweze kuyajua yale ambayo yatajiri kwenye shubha hiyo na namna gani yatatolewa majibu. Mimi nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kumkaribisha Sheikh Yasin Makumba kwa ajili ya kulifikisha hilo. Falyatafadhal mashkuran maajuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-fudala, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dhalalatun wa kulla dhalalatin fi an-nar. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Maidatul Ilmi, kadhalika msikilizaji wa kipindi hiki, kwanza kabisa tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kunufaika na kipindi hiki adhimu. Bila shaka hii ni fursa pekee ya Muislamu kuweza kuyajua baadhi ya mambo yake muhimu katika dini. Katika Maidatul Ilmi tunazungumzia kadhaya za masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Tumekwisha wazungumza masahaba katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewazungumza masahaba kwa kuwasifu, kwa kuwabashiria pepo na mengineyo. Lakini masahaba hawa bila shaka wanao maadui katika kila kona, na maadui hawa bila shaka wameamua kuingia kupitisha shubha zao au mambo ambayo ni ya kuwatia dosari na kuwapunguzia heshima masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Uislamu. Na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha weka maaskari ambao wako imara kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wao masahaba walivyokuwa imara kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya tashkiki au dosari ambazo wanataka kuziingiza maadui wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wakisema kwamba masahaba walimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwa ya Hudaybiyah. Sasa wakasema kwamba inna man yughdhibu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yastahilu an yakuna adlan, hakika anayemuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam bila shaka huyu kwa vyovyote hawezi kuwa ni mwadilifu. Taban, haya ni maneno wameyazungumza kwamba maswahaba eti walimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu hii ya Hudaybiyah. Lakini sehemu hii ya Hudaybiyah, au wengine wanasema ni Hudaybiyah, kwamba palikuwa pana tukio kubwa sana la kihistoria ndani ya Uislamu, na tukio hili lilipatikana mwaka wa 6 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuja Madina, akakaa kiasi cha miaka 5. Mwaka wa 6, ikiwa kila kona pana uadui wanaoufanya makafiri, na uadui mkubwa ulikuwa ukitokea Makka. Lakini maadui hawa waliwazuia, yani maswahaba walimzuia Mtume kwamba hakuna ruksa ya kufika Makka kuja kutekeleza baadhi ya ibada zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka huu wa 6, raa fil manam, Mtume alipata ndoto kwamba dakhala Makka, ameingia katika mji wa Makka kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya ibada zake kama alivyokuwa akifanya akiwa Makka kabla ya kuhamia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapasha habari, akawataarifu masahaba radhiyallahu ta'ala anhum kwamba nimeota kadha wa kadha, kwa hiyo jiandaeni kwa safari. Masahaba wakajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya umra Makka. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na masahaba. Masahaba hawa walikuwa ni kundi kubwa, takriban 4000 au 5000 kama riwaya zinavyoonyesha. Walipofika sehemu hii ya Hudaybiyah wakazuiliwa. Lakini kuzuiliwa huku kulikuwa ni kwa lengo la kuyazungumza au kujadili baadhi ya mambo na makubaliano kati ya Mtume na maswahaba wake na Makuraishi na makafiri. Taban, katika makubaliano hayo kama tutakavyoona, ikawa pametokea yaliyotokea. Sasa kwa namna hiyo ndo maadui wa maswahaba wakapata kuingiza maneno au afkari kwa chuki zao, na kwa sababu wao ni watu ambao wanaochukia Uislamu, wakaona waingize mambo ambayo itakuwa ni dosari kwa maswahaba. Wakishafanikiwa hapo, basi waweze kuuvunja Uislamu kwa ujumla, kwa sababu Muislamu kisha kubali fikra hii mbovu kwamba maswahaba si waadilifu, tafsiri yake na mantiki yake nini? Ni kwamba hata dini waliotufikishia, Qur'ani waliotuhifadhia, sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotuorodheshea, kwa maana tutahukumu kwamba kama wao si waadilifu, hata haya waliyosema kutuletea kama dini yatakuwa basi si ya kweli. Taban, majibu ya shubha hii ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tunapaswa sisi kwanza kuwatazama maswahaba. Je, walikuwa ni watu wa kumuudhi na kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallama kama wanavyosema hawa Mayahudi au chembechembe za Mayahudi ambao ni wapinzani na watu wenye kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au jambo likoje? Katika sulhu ile au yale makubaliano, alikuwepo bwana mmoja akiitwa Urwa ibn Mas'ud. Huyu Urwa ni katika kikosi cha wale makafiri. Anasema alipokwenda kukaa na Makuraish na makafiri, na yeye pia alikuwa ni mtu mkubwa huyu, akisema ai qaum, enyi watu wangu, enyi Makuraish, wallahi laqad wafadtu ala almuluki wa wafadtu ala Kaisara wa Kisra wa Najashi, na hapa mimi nimekwisha watembelea wafalme kadhaa, nimekwisha mtembelea kadhalika mfalme Kaisar, mfalme Kisra, mfalme Najashi ambaye alikuwa Ethiopia hapa Afrika. Nimewatembelea wafalme hawa na wengineo. Akisema wallahi ma raaitu malikan qattu yuadhimuhu ashabuhu, nilivyowachunguza wale wafalme na watu wao, sikupata mimi kuona mfalme ambaye katukuzwa sana na watu wake kama vile ambavyo nimekwisha wahi kumtembelea Muhammad na watu wake, na nikawa nimegundua mambo makubwa kwa Muhammad na watu wake. Akasema sikupata kuona mimi mfalme yeyote ambaye akitukuzwa na kupewa heshima kubwa na watu wake kama ma yuadhimu ashabu Muhammadin Muhammadan, kama wanavyomuadhimisha masahaba wa Muhammadi Muhammad. Sikupata mimi kuona kwamba ambao wenye heshima kwa kiongozi wao na watiifu kama masahaba wa Mtume au masahaba wa Muhammad, wafuasi wa Muhammad wanavyomuheshimu na kumtukuza Muhammad. Akasema wallahi iyatanakham nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildah. Tena hata hivyo nilivyowapekua sana na kuwachunguza, nikagundua Muhammad hawezi kutema mate isipokuwa maswahaba wake waliadaka, yakifikia katika viganja vya mikono yao, na wakifanya kujipakaa katika ngozi zao, kadhalika wakipakaa katika nyuso zao. Alikuwa akizungumza maneno haya, na sisi tunajua kwamba mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dawa, na maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa pupa yao ni namna gani wanaweza kupata chochote katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu ambavyo si najis. Hata ukisoma history inaonyesha Ali alipopatwa na maradhi ya macho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tu kumtemea mate na macho yale yakawa yamekuwa salama salmini. Kadhalika huyu bwana anawaambia makafiri wenzio, akasema wa idha amarahum ibtadaru amrahu, lakini masahaba watu wa Muhammad nilivyowachunguza, anapowaamrisha Muhammad jambo basi hufanya haraka sana kulitekeleza jambo lile ambalo wamepewa maelekezo ya kulifanya. Wa idha tawadhaa kadu yaqtatiluna ala wadhu'ih, na pia Muhammad alipokuwa akitawadha basi wafuasi wake walikuwa wakiyakimbilia yale maji ambayo yamebaki, wakijua kwamba na wao wakiyatumia maji yale kuna baadhi ya mambo katika miili yao yanapona, kwani ilikuwa ni shifaa kwao. Wa idha takallamu khafadhu aswatahum, anawaambia makafiri wenzio kwamba maswahaba au wafuasi wa Muhammad wanapozungumza na Muhammad huwa wanashusha sana sauti zao. Wama yuhidduna an-nadhara ilayhi ta'dhiman lahu, na hawakuwa maswahaba au taratibu zao na kawaida yao hawana tabia ya kumkodolea Muhammad macho, ikiwa ni ta'dhiman lahu, kwa kule kumheshimu na kumtukuza Muhammad. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona kwamba maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum hawakuwa ni watu wa kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallama eti kwa kukhalifu amri au jambo ambalo atawaelekeza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Wanachuoni wanatuambia fal amru laysa ma'asiya min ashabi nabii, jambo lilivyo na ukweli ulivyo kwenye jambo hili kwamba si kama wanavyosema maadui wa maswahaba, kwa sababu tukio lilivyokuwa baada ya mtume kuzuiliwa pale kwamba hakuna tena kwenda Makka kutekeleza ibada ya umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona turudi Madina, akawaambia maswahaba basi nyoeni, yani tuashumu kama tayari tumekwisha tekeleza ibada ya umra, kadhalika na mlivyokuwa mmeviandaa vya kuchinja basi vichinjeni. Maswahaba wakawa wanasubiri kwamba kuna kitu kingine mtume atakiongeza kama ilivyoelezwa katika fiqhi hii. Sasa kule kusita kusubiri kwamba mtume ataongeza kingine kipi, kwamba ni kweli tunarudi hatuendi katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema fal amru laysa ma'siyatan min ashabi nabii, jambo lilivyo si kwamba masahaba walimuasi mtume, walimuudhi mtume, hapana. Walakinahu kana lahum shauqun libaiti llahi alharam, masahaba walikuwa na hamu na shauku kubwa sana ya kuifikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watamannau law ghayyara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na wakatamani pengine mazungumzo haya mtume anaweza kubadilisha rai yake, au ayunazzila Allahu tabaraka wa ta'ala shay'an min alwahyi, au Mwenyezi Mungu anaweza akashusha chochote katika wahi kumpasha habari mtume wake, yaamuru nabiyya sallallahu alayhi wasallama an yadkhula Makka. Inawezekana Allah akashusha ghafla hapa amri ya kumwamrisha mtume wake kwamba wewe bwana endelea na safari yako, nenda Makka ukafanye ulichokikusudia. Masahaba wakawa wanasubiri, wanahamu kwamba yawezekana ikashuka aya kulizungumza hilo. Taban baada ya hapo walidhalika taakharu fi tanfidhi amri nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana masahaba wakasita kidogo kusubiri kwamba je, inaweza mtume akabadilisha akasema au twendeni, au ikaja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha mtume wake kwamba endeleeni na safari. Kwa hiyo wakawa wamesita kidogo, na hili ndilo ambalo linaonekana wazi kupitia fiqhi na hikma aliyozungumza au hikma aliyokuwa nayo mama yetu Ummu Salama ambaye mtume alitoka naye katika msafara huu. Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuona masahaba kama kuna kitu kingine wanakisubiri, akamwambia Rasulullah, fahliq anta wanhar hadiyak. Rasulullah, nyoa, mimi naona unyoe kwanza wewe na chinja mnyama wako. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akakaa kando kidogo, fahalaka, akawa amenyoa, wa nahara hadiya, na akachinja mnyama wake. Wa inda dhalika, masahaba walipomuona mtume kafanya hivyo, baada ya kunyoa mtume, baada ya kumchinja mnyama wake, walipoona hivyo anasema wa inda dhalika halaka wa nahara jami'u sahaba duna amrin jadid. Masahaba walipoona hivyo, kila mmoja sasa akanyoa na akamchinja mnyama wake bila kusubiri tena amri nyingine kwamba jamani, na nyinyi nyoeni, mimi nimeshanyoa na nyinyi fanyeni kama nilivyofanya. Abadan. Masahaba walivyoona hivyo wakaona sasa hapa no way out, hakuna namna nyingine, hakuna namna nyingine, kwamba hili jambo halikubadilishwa na mtume, ni kwamba hili alilozungumza ndo natakiwa tulifanye kama alivyotuambia. Kwa hiyo masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wakafanya kama alivyofanya mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika tukio hili, yani mpaka aya zikashuka, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini hasa pale walipokuwa wakikupa Bai'a, yani kiapo cha utiifu chini ya mti. Sasa katika tukio hili hili bila shaka kuna swali la kujiuliza, kama wanavyosema wanachuoni, kuwauliza arrawafidha, hawa maadui wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, kwamba Aliyun kana ma'ahum am la. Hivi kwenye tukio hili Ali ibn Abi Talib alikuwa yumo au hakuwepo? Kwa itifaki wanachuoni wanasema biijma'i sunna wa shia, kwa makubaliano ya ahlu sunnati wal jamaa na makubaliano ya mashia, wanakubaliana kwamba anna aliyan kana ma'ahum, kwamba hata Ali alikuwepo kwenye msafara huu. Bal huwa alladhi kataba kitaba sulh, bali Ali ndiye aliyekuwa mwandishi wa ule mkataba. Tazama, yani wanakubaliana kwamba Ali alikuwepo, bali si kuwepo tu, lakini Ali ndiye aliyekuwa mwandishi wa makubaliano yale. Ibn Amri huyu ambaye Suhail alikuwa ndo mwakilishi kwa upande wa makafiri. Wa Ali kadhalika lam yanhar wa lam yahliq, Ali pia vile vile, kwa maana hakunyoa wakati mtume amesema nyoeni, kadhalika hakuchinja wakati mtume amesema chinjeni. Fama kana dhamman li ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, hichi ambacho wanakidai hawa mabwana maadui wa masahaba, wanachokidai kwamba masahaba walikosa uadilifu kwa ajili hiyo, basi hata Ali mseme kwamba hakuwa mwadilifu kwa sababu hata yeye hakutekeleza amri hii. Kama itakuwa kwa madai yenu kwamba masahaba hawakutekeleza mpaka mtume akachukia, mjue kwamba hata Ali alikuwa yu pamoja nao. Kwa hiyo naye mumzungumze wazi, mseme hata Ali si mwadilifu. Wa nahnu naqulu biadami adhammi li Ali wala li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ahlu sunnati wal jamaa hatusemi kwamba Ali si mwadilifu, na atakayesema kwamba Ali ni hakuwa mwadilifu, huyu atakuwa ni mpungufu wa akili. Atakayesema kwamba maswahaba kwa tukio hili hawakuwa waadilifu, basi huyu atakuwa ni mpungufu wa fikra. Pia vile vile wa Ali, bali jambo kubwa zaidi ambalo alilifanya Ali, wa Aliyun kadhalika rafadha amra nabii sallallahu alayhi wasallam. Ali kadhalika alikataa amri ya mtume. Kukataa kwake si kwa maana kapuuza, hapana, bali pale mtume sallallahu alayhi wasallama alipomwambia Ali radhiyallahu ta'ala anhu an yamhuwa, alipomtaka yule kafiri ambaye ni Suhail, wa upande wa makafiri ambaye alikuwa ni mwakilishi, akimwambia sasa Ali, kwenye makubaliano hayo naona umeandika kwenye mkataba hilo neno Rasulullahi, hebu liondoe, andika Muhammad, yani ibaki Muhammad peke yake. Ali akasita. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Ali, futa, iondoe hiyo Rasulullahi, hakuna neno. Pamoja na hivyo, Ali hakutekeleza amri hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa Mtume kamwamrisha wazi na Mtume kaafiki kwamba hakuna neno, kwani wakifuta Rasulullahi kwenye huu mkataba ndo itakuwa mimi tena si mtume. Akaona kwamba si jambo kubwa, akamwambia Ali, tafadhali futa hilo neno Rasulullah. Lakini rafadha dhalika Ali ibn Abi Talib. Ali alikataa kulitoa neno hilo Rasulullahi kwenye wathiqatu sulhi, kwenye ule mkataba. Anasema siwezi mimi kutoa neno Rasulullah. Yani anahisi kwamba kutoa Rasulullah itakuwa yani mimi namdhalilisha mtume wa Mungu. Yani Allah kamuita Muhammadun Rasulullah, halafu mimi nimeandika Muhammadun Rasulullah, Kafiri anitaka mimi niondoshe Rasulullah, yani nimtii kafiri nisimtii Mola wangu? Mungu amethibitisha ni Rasulullah, mimi niondoshe neno Rasulullah, kesho nitakutana vipi mimi na Mola wangu? Yani kahisi kwa yeye kujitahidi kwamba itakuwa ni jambo kubwa sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, tafadhali futa, achana nao, futa wewe, twendeni. Ali akasema sifuti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya Ali kupinga amri hii, Mtume akamwambia nioneshe hilo neno liloliandika Rasulullah liko wapi, kwa sababu Mtume alikuwa hawezi kusoma, na huu ndo muujiza mkubwa kwamba rajulun kana la yaqra wala yaktub, mtu alikuwa haandiki wala hasomi. Kaifa sara balighan ila hadha alhadd, imekuwaje mtu huyu akawa ni mwanafalsafa na mwenye balagha na ufasaha wa hali ya juu kiasi hiki? Bali maneno ya Qur'ani yalivyokuwa yakija, makafiri na mafasaha wa Kiarabu walishindwa kuyazungumza maneno yaliyonyooka na yaliyojaa grama na kanuni za lugha husika ya Kiarabu kama ilivyo Qur'ani. Wakashangaa sana, mtu huyu mbona hawezi kusoma wala hawezi kuandika, lakini huu fasaha na haya maneno yanayozungumza mbona ni maneno hayafanani na mtu ambaye hawezi kusoma wala kuandika. La shaka hili likawa ni jambo ambalo liliwafanya wao kukiri kwamba huyu kweli ni mtume wa Mungu, huyu kweli si mtu mrongo, kweli anachokisema Muhammad ni kitu cha kweli. Sasa mtume akamwonyesha, kisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama maha dhalika biyadihi sharifa, Mtume alayhi afdalu salati wa atamu taslim akawa amelifuta neno au kile cheo cha Rasulullah, kakifuta mwenyewe kwa mkono wake mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa tukio hili tunauliza na kuwauliza maadui wa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahal yudhammu Aliyun indama rafadha ta'ata an-nabii sallallahu alayhi wasallam awwala marra, yani fi awwal alwahla. Je, huyu Ali kwa kupinga amri ya Mtume kwamba futa wanachokitaka kitekeleze, futa, Ali amekataa kufuta. Je, mtakuwa tayari kusema katika manabir na kuzungumza wazi kama mnavyowadanganya Waislamu na kudanganya umma kwa ujumla kwamba Ali naye hakuwa ni mtu mwadilifu? Ali naye ni katika watu waliomuudhi Mtume? Mtakuwa wazi, yani mtakuwa mko tayari kusema wazi kwamba Ali ni katika watu ambao hawakuwa tayari kutekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa ni mtovu wa adabu au kadha wa kadha? Mtakuwa mko tayari kuyasema haya kama mnavyoyasema kwa maswahaba wengine watukufu radhiyallahu ta'ala anhum? La shaka haya ni madai ambayo hayana mashiko, ni madai ambayo bila shaka Muislamu wazi kabisa anapata kuona na kugundua kwamba hawa ni maadui wa dini, ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maadui wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, bali ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu asipokuwa makini atajikuta anaingizwa katika shimo hili, anapitishwa katika njia yenye matope, njia ambayo kujinasua itakuja kuwa ni vigumu. Kwa hiyo Muislamu awe makini na dini yake. Muislamu ahakikishe kwamba anafuata mwenendo wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum kama wao walivyofanya, walivyokuwa wepesi kutekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tumeona wazi kwamba makusudio yao na lengo lao si kwamba kupuuza amri ya Mtume, kupuuza maelekezo ya Mtume, abadan. La, hapana, masahaba hawakuwa hivyo, bali hamu yao kubwa ilikuwa ni kwenda kuitembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Makkatul Mukarrama. Na wanachuoni kwa kumalizia wanatuambia Baada ya bayinat hizi, aya zilizosomwa kuanzia katika shubuha na durusi zilizotangulia zinazoonyesha wazi kwamba maswahaba wameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu ikatokea sasa mtu mwingine anakuja kusimama na kuwatusi na kuwavunjia heshima. Wanachuoni wakasema kwamba man yasubu sahaba fahuwa ajhalu min himari ahli, anayewatusi na kuwavunjia heshima maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyu ni mjinga kuliko yule punda ambaye anafugwa katika watu wake au katika familia yake. Mpaka hapa ni kushukuruni sana na nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye ametenga muda wake kwa dakika hizi chache kusikiliza maneno haya mazuri, maelekezo haya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika mambo yake. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya kikao hiki cha dakika chache, iwe ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema mpaka tuyaage maisha haya hali ya kuwa tunasema la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, huyu ni mtu wa peponi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.